Songea TV.
Wakazi wa Manispaa ya Songea wametakiwa kuwa walinzi wa miundombinu iliyojengwa na serikali. Wito huo umetolewa na madiwani wa Manispaa ya Songea katika kikao cha madiwani. Wamesema kumekuwa kuna hujuma kubwa katika miundombinu hiyo na wameomba kila mwananchi kuwa mlinzi wa miundombinu
Mji wetu kwa sasa hivi unapendeza, hasa nyakati za usiku, hizi taa zinavyowaka za barabarani. Hata kule kwetu Matogoro japo ni polini, lakini ukipita kunapendeza. Lakini kuna watu wanatuhujumu, wanaiba zile sola, hatujui tunafanyaje. Kwa mfano hapa hata idara ya maji zilishang'olewa kama sola 3 4, lakini nashukuru jana nimepita nimeona zimerudishiwa tena. Sasa sijajua, maana hizi nazo pia ni gharama. Tunapohitaji kupiga hatua wao wanaturudisha nyuma. Sijui hili sasa tunaliwekaje, lakini kweli kuna uharibifu huo. Mimi ningeomba kama kuna uwezekano sisi wenyewe tuwe walinzi wa kwanza, lakini yule akikamatwa sijajua adhabu gani anatakiwa kupewa.
Ni kweli tunahujumiwa karibu mkoa mzima. Kwa hiyo TARURA nao wameelekezwa njia gani za kufanya na polisi wameelekezwa jinsi ya kufanya, lakini na sisi tuwape ushirikiano kwa sababu bado ni wako ndani ya manispaa yetu. Kwa hiyo kwa kata zile ambazo zipo hizo mjini zilizopita hizo taa, nafikiri sasa ni muda mwafaka na makatibu tarafa wetu kukaa na wananchi wa kule na wengine kuwaelimisha kwamba tuwe walinzi wa miundombinu ambayo tumeweka. Kwa hiyo hata kwenye mkoa juzi limeongelewa na nashukuru hapa limeongelewa, lakini la vivuko kama alivyosema Mheshimiwa Sanga kwenye kota hii kwenye mpango hivyo vivuko vingine vinaendelea kutekelezwa.
hiyo. Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Songea TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda wa Songea TV.